Karibu tena katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya Alhamis, ambapo mara nyingi siku ya Alhamis huwa meza inasheheni magazeti kwa wingi hapa. Leo tunayo magazeti 9, kwa hivyo kila siku za Ijumaa, nafahamishwa ni Ijumaa, tunakuwa na magazeti mengi. Kwa hivyo tuna magazeti 9 hapa mezani, na moja kwa moja naanza na magazeti ya michezo, ambapo katika magazeti ya michezo tuna magazeti matatu. Nikianza na gazeti la Champion, habari kuu hapa ni Ngasa azuiwa kucheza South, Yanga yashtaki TFF, chanzo ni ile ishu ya Simba, Yanga SC safi kwa Mzimbabwe, Simba ya kwama kwa Mavugo. Katika ukurasa huo huo, Marekani aomba kuifundisha Simba na Simba yafanya umafia wa hatari. Na hapa anaonekana Mohamed Faki kutoka JKT Ruvu akimwaga wino katika karatasi zake hapo, na Samir Haji Nuhu kutoka Azam FC. Tunakwenda katika ukurasa wa pili wa gazeti la Champion, ambapo habari kuu ni mpinzani wa Cheka atua daa kwa mikwara. Na hapo hapo tunaona kwamba Mkude afunguka kuhusu kuitwa Taifa Stars. Katika bodi ya uhariri, viwanja vya michuano ya vijana 2019 viandaliwe sasa. Tunakwenda ukurasa wa tatu ambapo Yanga safi kwa Mzimbabwe na Simba ya kwama kwa Mavugo. Deus Kaseke anasema Yanga itanipeleka Ulaya. Bala Ngasa azuiwa kucheza South. Unaweza kusema kitumbua kimeingia mchanga. Uamuzi wa kumzuia mshambuliaji Mrisho Ngasa kuitumikia klabu yake mpya ya Free State Stars ya Afrika Kusini utapitishwa ndani ya siku chache. Marekani aomba. Hii ni habari ambayo pia tuliweza kuiona katika ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa wa tano ni kwamba Azam Media yazindua Kwetu House number 2 na Simba yafanya umafia wa hatari. Bella kurudi na nashindwa da live. Comedy wakabidhiwa matrekta na Vengu kurudi mzigoni hivi karibuni. Na kuna habari nyingi kwa ufupi katika ukurasa huo wa tano. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa Champion, ambapo habari kuu Blatter ni zaidi ya mafia, Sevilla mabingwa wa Europa na Sterling kutua Real Madrid. Tunaachana na gazeti la Champion na sasa tuna gazeti la Mwana Spoti, ambapo habari kuu ni inaanza kwa swali nini waleteni taifa hata kesho. Katika ukurasa huo huo ni kwamba mbwembwe za Kaseke zamtokea puani na Casillas ampeleka De Gea Madrid. Na vile vile wanaonekana hapa wafungaji bora ligi kuu ya Ulaya. Wenger Mourinho wanabifu kama inavyoonekana katika habari picha hapo juu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ni habari tuliona katika ukurasa wa kwanza au zile tulizoziona katika ukurasa wa kwanza, ila kilichozidi hapa ni kwamba Simba waizidi akili Azam katika usajili wa kiungo. Na katika fursa ile ya dakika 90 ni kwamba wabaya wa Yanga wana kazi ngumu, na mmemsikia Mbwana Samatta. Kwetu House yaibuka tena. Katika ukurasa wa tatu, makocha Kagera ndio basi tena. Ni kwamba makocha Jackson Mayanja kutoka Uganda na msaidizi wake Mrage Kabange wamepewa mkono wa kwaheri na uongozi wa klabu ya Kagera Sugar, na wote wamekubali kiroho safi. Katika ukurasa huo huo, Kusi awashukia vikali wachezaji wa Taifa Stars na Singh atamba kwenye gofu. Rage aishtua serikali kuhusu michezo na mieleka waamka kuzuru mikoa yote. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo habari kuu hapa ni fitina tu, ni fitina tu. Casillas ampeleka David De Gea Real Madrid na Mourinho apiga marufuku ngono Thailand. Tunaachana na Mwanaspoti ambapo sasa tunapata gazeti la Bingwa. Na katika gazeti la Bingwa habari kuu ni kwamba Simba wataikoma.
Hii ni kuhusiana na masuala ya usajili. Combination ya Okwi, Mavugo, Mwalianzi, Messi, Ajib lazima wakae. Na hapo hapo Mrisho Ngassa awalulu South. Hall apangua kikosi Azam. Man United wataka faida kwa Di Maria. Na mafisadi 14 wa FIFA watajwa na FBI. Benitez ataka kutua na Sterling Real Madrid. Katika ukurasa wa pili habari ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, Simba wataikoma na Busungu azipiga chini milioni 30 za Simba. Stuart Hall kukifumua kikosi cha Azam FC na Mrisho Ngassa awa Lulu South. Ndemla asema kwa usajili huu Simba bingwa. Ndio habari kuu katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Bingwa. Stand United yakomaa na Chanongo. Katika ukurasa wa nne, mshambuliaji Coastal Union ajiweka sokoni na BFT kuandaa mashindano ya kimataifa, na usaili Kwetu House ni Juni mosi. Timu ya taifa ya kuogelea yaanza kujifua na michuano ya riadha Dodoma Mei 30. Michuano ya karate yaendelea kesho. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni Figisu. Mwenyekiti wa FA England aanzisha fitina za kumng'oa Blatter FIFA, na Wenger asema malizeni kazi. Maradona asema mimi sio chizi kuikosoa FIFA. Ndio tunamaliza habari za michezo na sasa tunaingia kwenye habari za kitaifa na kimataifa, ikiwa tunaanza na gazeti la Mtanzania. Habari kuu hapa ni Magufuli atangaza kugombea urais. Kuna nukuu hapa inayosema, nitagombea urais, nafanya hivyo kwa sababu naamini ninazo sifa za kuchagua na kuchaguliwa kama mwanachama wa CCM kwa nafasi yoyote inayojitokeza kulingana na katiba ya chama chetu na pia katiba ya nchi. Pia hapa kuna wasifu wa Magufuli ambapo ukijipatia makala yako ya Mtanzania utaweza kuiona kwa kirefu. Maalim Seif ajitosa urais mara ya tano. Na katika habari picha ni katibu wa CUF wilaya ya Magharibi Unguja Saleh Mohamed Saleh akimkabidhi katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad fomu ya kugombea urais wa Zanzibar. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo habari ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, Maalim Seif ajitosa urais mara ya tano. Na je, Maalim Seif hasa ni nani? Kuna wasifu wake pia katika ukurasa huu. Katika ukurasa wa nne, chakula cha zua balaa vyuo, Wizara ya Afya, na Magufuli atangaza kugombea urais. Katika ukurasa wa tano, muswada wa habari wapingwa vikali na bajeti ya Wizara Elimu yajikita kwenye utafiti. Wabunge wampa kibano Waziri Nyalandu. Na katika habari picha ni wanasayansi wa magonjwa ambukizi wakiwa katika mkutano mkuu wa tatu wa wanasayansi mbalimbali nchini ulioandaliwa na Chuo Kikuu cha Afya na Science Shirikishi Muhimbili jijini Dar es Salaam jana. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania ambapo habari kuu ni Simba Messi hakijaeleweka na Sami Hnu Faki watua Simba. Wolper asema fedha za mapedeshe ni za msimu. Kigogo Azam ashikilia usajili wa Traore. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa 29. Blatter ataka wahusika wa rushwa wafukuzwe. Tunapata habari leo ambapo habari kuu ni Kikwete apongezwa kupatanisha Zanzibar. Ni kauli ya wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar, wasema atakumbukwa kwa kuondoa mgogoro wa kisiasa. Katika ukurasa huo huo Maalim Seif achukua fomu, tumeshaiona katika ukurasa uliotangulia, na wabunge walia na budget ndogo ya Wizara Habari. Na habari picha ni waziri wa habari, vijana na utamaduni wa michezo Dr. Fenella Mukangara akiwakilisha taarifa ya makadirio ya bajeti ya wizara yake ya mwaka 2015-16 katika kikao cha bunge la bajeti mjini Dodoma jana. Na katika picha ndogo hapo ni katibu mkuu wa wizara hiyo Sihaba Nkinga na naibu katibu mkuu wa wizara Profesa Elisante Ole Gabriel na wageni wengine wakifuatilia hotuba hiyo. Katika ukurasa wa pili, Kikwete apongezwa Zanzibar na maliasili utalii bado kinara pato la taifa. Maalim Seif achukua fomu na wabunge walia na bajeti ndogo wizara ya habari. Katika ukurasa wa tatu ni wanaopata ajali za mabasi walipwe fidia. Maambukizi ya VVU yashuka Dar na Iringa. Watendaji wala rushwa wanawaponza waadilifu, na AFDB yaipa Tanzania mkopo nafuu. Hii ni Tanzania imepata shilingi bilioni 137.5 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, ikiwa ni mkopo nafuu utakaotumika kuchochea ukuaji uchumi kupitia sekta ya nishati ya umeme na uboreshaji wa eneo la usimamizi wa fedha kwa mwaka 2014-15. Tunakwenda katika ukurasa wa 4 ambapo habari kuu hapa ni Wasira nitatangaza kuwania urais kesho kutwa Mwanza. Na katika ukurasa huo huo, walima milimani vyanzo vya maji kuondolewa na chanzo cha kutopungua vifo vya kina mama chatajwa. Mahenge asema asilimia 61 ya ardhi imeharibika. Na katika ukurasa wa 5, ATCL yaongeza safari za Komoro. Kesi ya Papa Msofe sasa Juni 16 na serikali kutekeleza sera ya elimu na mafunzo ya ufundi. Hukumu ya kesi ya katiba feki au katibu feki wa CCM yaahirishwa. Diwani asaidia vikundi vya vikoba na korti ya amuru mlalamikaji akamatwe. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu hapa ni Stars yasikitisha bunge, Tanga da za chemsha kikapu majiji, na Simba wambania Singano kwa ndani ya mabano Messi. Katika habari picha ni Ramadhan Singano Messi kushoto katika moja ya mechi za ligi kuu walipocheza dhidi ya Azam FC hivi karibuni. Simba yafuata nyayo za Yanga na bondia Khan amkwepa Mayweather. Ndio hayo tu tuliyopata katika Habari Leo, na sasa tunaangalia Tanzania Daima. Habari kuu hapa ni Lowassa afufua vita ya Richmond. Mwakyembe sita Wafura wajiandaa kujibu mapigo, na ndio anaonekana hapo katika habari picha. Na katika ukurasa huo huo ni habari ambayo tumeshaiona tayari ya Maalim Seif kuwania urais mara ya 5. Yaliyo zaidi katika ukurasa huu wa mbele ni Ikulu Nyalandu wabanwa bungeni na Simba ya wanasa Faki na Haji Nuhu. Katika ukurasa wa pili ni maendelezo ya habari zilizopo ukurasa wa kwanza, zaidi ikiwa ni Ikulu Nyalandu wabanwa bungeni. JK asema mengi watikisa bunge au wengi watikisa bunge. Katika ukurasa wa tatu, kizimbani kwa kufanya mkusanyiko usio halali. Na hapo hapo askari polisi mbaroni kwa wizi wa silaha na vurugu za funga chuo cha mifugo Mpwapwa. Katika ukurasa wa 4, Maalim Seif kuwania urais na wabunge walalamikia mswada wa habari. Katika ukurasa wa 5, Fahmi Dovutwa kuwania tena urais 2015. Lowassa afufua vita ya Richmond. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima ambapo hapa tunaona kwamba Simba ya wanasa Faki na Haji Nuhu. Katika ukurasa huo huo, Chanongo Friday nje Taifa Stars na Shilole abanwa bungeni. Watuhumiwa wa rushwa ya FIFA stop, uchaguzi ni leo. Sasa ni zamu ya gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni siku tatu za mtikisiko, watano kutangaza nia ya urais ndani ya saa 72 zijazo. Na katika habari picha tunaona vituo ambavyo vinatarajiwa kuwa ndio moto wa Wanaotaka kuwania rais utakapowaka ni Musoma, Mwanza, Arusha, Dodoma na Mbeya. Katika ukurasa huo huo ni kwamba tunaona kwamba kutoka Musoma, Makongoro Nyerere kutangaza nia Juni mosi mwaka huu katika wilaya, katika kijiji cha Mwitongo Butiama. Mbeya ni kwamba Profesa Mark Mwandosya kutangaza nia Juni mosi pia 2015 katika ukumbi wa CCM Mbeya. Kule Mwanza, Stephen Wasira kutangaza Mei 31 katika ukumbi wa Benki Kuu Mwanza. Arusha, Edward Lowassa kutangaza nia Mei 30 uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Na Mwigulu Nchemba ni Dodoma kutangaza nia Mei 31 chuo cha mipango Dodoma. Kuna nukuu hapa ya Rais Kikwete anayesema lazima tupate wagombea ambao wananchi watasema naam, tusipate wagombea ambao watu wataguna, watasema yaani CCM wamemleta huyu, tutaweka ushindi kwa CCM rehani. Katika ile au yale makala ya nani ni rais, nani ni nani urais, vyama vya upinzani, leo ni Hashim Rungwe. Katika ukurasa wa pili ni mambo ya budget ambapo wabunge wamshukia Nyalandu. Katika ukurasa wa pili bado serikali ya kifunga chuo cha Liti. Kuna nukuu hapa inayosema kwamba Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya matumizi ya jumla ya shilingi bilioni, itakuwa ni bilioni, figa ndefu ndefu tu hapa, itakuwa ni, naona ni bilioni itakuwa 81 na ushee juu kwa mwaka 2015-16. Kati ya fedha hizo 74 bilioni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Nukuu yenyewe sioni, naona ni takwimu tu nyingi nyingi tu hapa. Kwa hivyo tunakwenda ukurasa wa tatu ambapo Maalim Seif asema ushindi wangu hautachezewa. Na katika ukurasa huo huo upinzani wapinga muswada wa habari, na nukuu iliyopo ni kwamba tutaitahadharisha serikali ya CCM kutouleta mswada huu bila kurudisha kwa wadau wake wakubwa na kufanya nao maridhiano na kuboresha vifungu ambavyo vinaendeleza ubabe wa serikali hii kuminya uhuru wa habari nchini, hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Ni kauli ya Joseph Mbilinyi. Katika ukurasa wa 4, siku tatu za kishindo, ndio kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza. Hii ni kuhusu uchaguzi mkuu. Na katika ukurasa wa 5, malori ya Tanzania yasababisha ajali 227 nchini Zambia. Na vile vile katika ukurasa huo ni uandikishaji BVR wa Tinga bungeni. Na katika habari picha ukurasa huo ni simulizi mwakilishi wa shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO Professor Daniel Ndagala kupokea kitabu cha simulizi za Sheikh Thabit Kombo kutoka kwa mwandishi wa kitabu hicho Manuel Hosana jijini Dar es Salaam jana wakati wa kongamano kuhusu dhima ya vyombo vya habari katika ukombozi wa bara la Afrika. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu hapa ni Rekodi Stars kitanzi cha Mart Nooij. Na tunaona habari picha ikiwa ni makocha ambao wameshawahi kufundisha timu ya Taifa Stars, tukianza na Marcio Maximo na tukishia na Mart Nooij. Yanga yawavutia Busungu, Mbonde, Chanongo aitwa Azam. Yanga yawavutia Busungu na Mbonde na Chanongo aitwa Azam. Ndio sasa tunapata gazeti la Nipashe ambapo habari kuu urais, siku sita za kishindo. Sumaye kuchukua fomu Juni 4, Wasira kutangaza kesho kutwa, 6 nasubiri ruhusa ya mama. Nchimbi, muda ukifika nitasema. Maalim Seif atikisa fomu urais Zanzibar, na majambazi wamvamia maafisa wa NEC. Katika ukurasa wa pili, mswada wa habari utasaidia taaluma ya uandishi.
Na kuna nukuu kwamba nia yetu ilikuwa ni kutaka Watanzania washiriki katika uchumi wa gesi. Sielewi hii nukuu inajihusisha vipi na mswada wa habari. Hata hivyo, katika lugha za magari, tatizo muda. TPSF yaongeza sera uchumi wa gesi. Na Dodoma, Nkamia atetea sheria inayolalamikiwa. Katika ukurasa wa tatu, Maalim Seif atikisa fomu urais Zanzibar. Suala la Dr. Mengi latinga bungeni, na majangili waundiwa kikosi cha mbwa intelijensia pia. Katika ukurasa wa 4, polisi da aporo SMG kwa mapanga. Askari 7 wa TANAPA Manyara mbaroni kwa mauaji. Na asema hapa, sisi kama wizara hatuko tayari kuona askari wetu wakiua watu. Katika ukurasa wa 5 ni habari kuhusu mambo ya urais, ambapo tuliweza kuyaona katika ukurasa wa kwanza ni siku 6 za kishindo na maafisa majambazi wavamia maafisa wa NEC. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, ambapo habari kuu hapa ni Simba yasajili majembe mawili, Blatter maji ya shingo uchaguzi FIFA leo. Messi kakosea hapa, ni kauli ya Hans Poppe. Na tunaachana na gazeti la Nipashe. Na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, ni gazeti la Hoja. Kuelekea uchaguzi mkuu, Chadema wahaha kuipiku CUF. Mahakama ya kadhi ya Iponza, Profesa Safari abebeshwa jukumu na Sheikh Kundecha Katimba wakwama. Chadema yapania kumng'oa Zungu Ilala, yapanga kumsimamisha Muslim Hassanali. Ukawa yapigia magoti tume ya Warioba, yabaini waliotegemewa hawana mvuto tena. Katika ukurasa wa pili, Chadema wahaha kuipiku CUF, Chadema yapania kumng'oa Zungu, Ukawa yapiga magoti, na mkutano mkuu UPDP kufanyika Juni 4, na wagombea wenye maadili ya uongozi watajiuza. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Hoja, ikiwa ni habari za michezo. Yanga yapukutisha milioni 200 za usajili. Donald Ngoma anatarajiwa kuvunja rekodi Jangwani. Simba wao za watoka shilingi milioni 166 Mei pekee. Laudit Mavugo ataongoza kuvunja benki Msimbazi. Na Simba yaimarisha ukuta, yasajili mabeki wawili wa Zanzibari. Ni hayo tu tulioweza kuwakusanyia katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa Mei 29 mwaka 2015. Tutakapo